Na mtazamaji, kila mtu anajiuliza maswali, je, ni nani ambaye atakuwa anachukua nafasi ya Raila Amolo Odinga ndani ya chama cha ODM na pia muungano wa Azimio la Umoja kwa ujumla? Kwa sababu Raila ameweza kuwasaidia Wakenya wengi zaidi tangia alipozaliwa, na ambapo Raila aliweza kupigania uhuru wa taifa la Kenya, hasa wakati ambapo aliweza kusaidia kuweza kubuniwa kwa katiba mpya hapa nchini Kenya na pia kuweza kuleta swala la vyama vingi hapa nchini Kenya. Na kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa viongozi kutoka eneo la Nyanza wameshindwa kuweza kupata yule ambaye atakuwa anaongoza chama cha ODM kuhusiana na yule ambaye atakuwa ni kingpin wa eneo la Nyanza, wakati ambapo Raila Amolo Odinga alitangaza azima yake ya kuweza kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika AUC. Hayo inajiri wakati ambapo kumekuwepo na mgogoro mkubwa ambao umekuwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja kuhusiana na yule ambaye atakuwa anachukua nafasi ya Raila Amolo Odinga ndani ya muungano huo, huku kila mmoja akitaka kupewa nafasi hiyo. Baadhi ya viongozi ambao waliweza kuorodheshwa kuweza kuchukua nafasi ya Raila Amolo Odinga ni akiwemo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na yule ambaye ni aliyekuwa gavana wa Mombasa, namzungumzia Mheshimiwa Ali Hassan Joho, yule ambaye aliyekuwa gavana wa Kakamega namzungumzia Wycliffe Ambetsa Oparanya, na kijana yule ambaye ni Babu Owino ama mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, na ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Babu Owino huenda akawa na roho kama ya Raila Amolo Odinga ya kuweza kutetea haki za Wakenya ikilinganishwa na viongozi wengine. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba kati ya viongozi hawa Babu Owino, Ali Hassan Joho, Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, ni nani ambaye anafaa kuweza kuchukua nafasi ya Raila Amolo Odinga ndani ya muungano wa Azimio la Umoja na pia ndani ya chama cha ODM? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.